Mimi naitwa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya taifa Muhimbili, na hapa tupo kwenye chumba chetu cha CT scan. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Sasa utaweza kujiuliza kwa nini niko kwenye CT scan. Hii mashine yetu ni mpya na ina kitaalamu ina slice 128. Sasa dhumuni kubwa la mimi kuwepo hapa, hii mashine yetu ina uwezo wa kupima vipimo vya moyo, wanaita CT angiography. Huko nyuma tulikuwa wagonjwa wengi tunawapima kwa kipimo cha zamani kidogo kinaitwa nuclear stress test, lakini siku hizi hatukitumii sana hapa kwenye hospitali yetu baada ya kupata mashine mpya kabisa ya kisasa ya CT scan. Sasa nini kazi kubwa ya CT scan kwa wagonjwa wetu wa moyo? Ina kazi mbili kubwa. Moja kwanza ni mgonjwa analetwa hapa kwa dakika chache, analala hapa na tunaweza na tunampa dawa inaitwa contrast. Hii inatusaidia kufanya nini? Kwanza kuisoma mishipa kama kuna kitu kinaitwa calcium score, yani calcium ikikusanyika ndani ya mishipa ya damu ndio inaleta ugonjwa unaoitwa atherosclerosis ambao unaweza kufanya damu isitembee vizuri kwenye mishipa ya moyo. Lakini kitu cha pili ambacho tunakifanya sana na hii mashine, kuna baada ya kumpa ile dawa contrast ambayo ni chache ukilinganisha na vipimo vingine kama vile vya nuclear stress test au coronary angiography, hii dawa inapita kwenye moyo, kwa tunaweza kuona mishipa yote ya moyo, coronary arteries, na pale tunaweza kuona mishipa iliyobana, tunaweza kuona kama kuna damu yoyote imeganda kwenye chemba yoyote ya moyo, clots on the left or right ventricles. Tunaweza kuona aneurysm, mishipa iliyopanuka, tunaweza kuzisoma valve kama ziko sawasawa, na mbali ya hapo tunaweza kuona lile cover la nje la moyo au ile ngozi ya nje ya moyo, pericardium. Kwa ni mashine vile vile inaweza kutusaidia kugundua magonjwa ya kuzaliwa nayo kama matundu au nini ya kwenye moyo. Kwa inatumia dakika chache kuweza kufanya na mionzi ni michache sana kwenye hii mashine, kwa hiyo iko salama sana. Ni katika uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali yetu. Kwa hiki ni kipimo kingine kipya kabisa ambacho kinatusaidia. Na kwa ujumla hapa Muhimbili tunazo mbili na Mloganzila tunazo mbili, na wataalamu wetu wapo wa kusoma hivyo vipimo vya moyo. Asante sana.